Wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Je, umewahi kufikiria kwa nini uchaguzi wa urais wa Marekani mara zote hufanyika wakati wa majira ya kipupwe na siku ya Jumanne? Hii kitamaduni inarejea nyuma takribani miaka 200 iliyopita wakati Marekani ilipokuwa ikionekana tofauti sana na ilivyo hivi leo. Mwishoni mwa miaka 1700 na mwanzoni mwa mwaka 1800, majimbo ya Marekani yaliitisha uchaguzi wa urais katika kipindi cha siku 34 ambao uligeuka kuwa na matatizo. Watunga sera haraka waligundua kwamba majimbo ambayo yalifanya uchaguzi wa mapema katika kipindi hicho cha siku 34 huenda yaliingilia ukusanyaji maoni wa umma na kushawishi matokeo ya kura katika majimbo ambayo yalifanya uchaguzi wao baadaye. Suluhisho lilikuwa kuunganisha mchakato wa uchaguzi kwa kuchagua siku maalum ambapo kila mtu atapiga kura. Mnamo mwaka wa 1845, bunge la Marekani lilipitisha sheria iliyoamua siku ya Jumanne baada ya Jumatatu ya kwanza ya mwezi Novemba kuwa ni siku ya uchaguzi, tarehe ambayo imebaki hadi hivi leo. Lakini nini hasa kilifikisha bunge la Marekani katika hatua hii? Kulingana na makala iliyochapishwa katika tovuti ya Sauti ya Amerika, inaeleza kuwa sehemu kubwa ya Marekani ilikuwa ya mashambani katika karne ya 19 na maisha yalizunguka katika taratibu za kawaida ya upandaji mavuno na kuuza mazao. Jumatano, ambayo ndiyo inaonekana kama ndiyo siku ya soko kwa wakulima, haraka siku hiyo haikuangaziwa. Jumapili ilitengwa kwa watu kwenda kanisani, kwa hiyo siku hiyo pia haikuwa njia nzuri mbadala. Kwa sababu watu wengi waliishi mbali na vituo vyao vya kupigia kura, bunge pia lilitaka kuwapa wapiga kura muda wa kusafiri kwenda kwenye vituo vya kupigia kura. Jumanne ikawa ndiyo siku mwafaka na iliruhusu muda wa kutosha kusafiri baada ya kwenda kanisani bila kuathiri shughuli zao kuu za kila siku. Wakulima pia walikuwa na ushawishi kuhusu siku ya uchaguzi katika mwezi, kama ni majira ya machipuko au ya joto, ambayo kitamaduni ilikuwa ni msimu wa upandaji, wakati mwishoni mwa majira ya joto na mwanzoni mwa majira ya kipupwe ilikuwa ni kipindi cha mavuno. Kwa hiyo ilieleweka vyema kuitisha uchaguzi mwezi Novemba, wakati mavuno yalikuwa kwa kawaida yamekwisha fanyika, lakini ni wakati wa hali ya hewa ya baridi kali ndiyo inaanza kuingia. Siku hizi nchi nyingi kote duniani huitisha chaguzi zao siku ya Jumapili, lakini Marekani bado imeendelea na mpango wake wa kitamaduni wa siku ya uchaguzi kuwa Jumanne. Baadhi wamesema imekuwa ni rahisi kwa nguvu kazi ya sasa ya Marekani, ambapo kwa kawaida Jumatatu mpaka Ijumaa ni siku za kazi, kupiga kura ikiwa ni pamoja na siku ya uchaguzi iwe ni siku kuu ya serikali kuu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.